Uchache kabisa, Jimmy, kanuni inaweza ikatengenezwa kuwaondoa hawa makomando.
Yep.
Kanuni inaweza ikatengenezwa ama ni ngumu kuondoa?
Kaka, tena umezungumza jambo jema sana.
Ndio.
Hawa watu ni kama hizi timu zilivyo.
Ndio.
Sawa? Hawa watu walianza kupiga watoa maoni wa timu pinzani. Tukaja kuzungumza.
Ni kweli.
Wanawakuta watu wanatoa maoni, wanapigwa.
Wanapiga.
Walimpiga yule Dr. Mohamed ambaye TFF imemfungia.
Ndio.
Imemfungia kwa sababu inamtambua. Lakini siku anapigwa hakukuwa na mtu ambaye alisema kitu. Hawa watu walishawahi kwenda kufanya vurugu sehemu tofauti tofauti. Wamekuwa wakubwa na bahati mbaya sasa hivi wako kwenye mwavuli wa stewards. Wengi wa stewards wa hizi timu ndo wale makomando.
Ndio.
Ndio maana wewe unasema walikuwa wanalinda, walikuwa unamlinda nani?
Wakati ulozi pia umepigwa marufuku na bodi na kanuni.
Yes, kwa hiyo TFF wanapaswa kupambana na hawa watu, kuondokana na hawa watu. Wanavurugu ya wenyewe, wanajihisi wao ndo wana mapenzi na Simba na Yanga kuliko mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Kuliko mtu mwingine yoyote. Mkimwambia hakuna, mimi napenda timu bwana, kwa sababu anataka kufuatana fuatana na timu, kukaa karibu na wachezaji, hivi ndo maisha yake yalipo. Sisi tunajua kila mtu riziki yake iko, anajua Mwenyezi Mungu alivyomwandikia.
Yeah.
Lakini wakiachwa wanaendelea kuvuruga. Tunazungumza haya leo, tunazungumza hapa, mechi haikuchezwa. Mimi aniaminishi mtu kingine. Shida ni jamaa waliozuia ambao ni mabouncer. Walipaswa kukaa mbali tu na kutoa ripoti, jamani, kinachoendelea huku ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Hao wakubwa wao wako communicate na mamlaka, mamlaka zikachukua hatua. Simple. Kuna mtu ashaye kuniambia, oh, Simba unajua walikuwa hawataki kucheza mechi, msikilize maoni ya Mzee Dewji. Nikamwambia sawa, lakini mmewapa sababu ya kutokucheza mechi. Stay away from this. Sawa. Kwa hiyo TFF nadhani umefika hatua sasa wachukue, watengeneze utaratibu wa hawa watu. Watasumbua mpira, tutapata tabu. Lakini Watanzania bwana ni watu wanafiki sana sisi. Sisi Watanzania.
Ndio.
Mimi nikwambie Juma, ingetokea bodi kwenye kikao kile cha dharura ingeamua vinginevyo na haya mambo walioamua sasa kwamba bana tufanye uchunguzi sio na nini, lakini mechi tuahirishe.
Ndio.
Hicho ambacho ungekiamua mzozo wake ungekuwa mkubwa kulikoni, kwa sababu tumewafuga, tumewalea hawa watu, wamekuwa wakubwa sasa hawaenei kwenye banda. Umewahi kufuga mbwa mpaka ananenepa kwenye banda hatoshi. Ndio hawa jamaa. Kila unachokitaka kwenye nchi hii wanaweza kukifanya.
Lakini wamelelewa na hao hao wenye mamlaka.
Na sio sisi
Sisi watu gani?
jamii ya Kitanzania ndio utasikia Yanga kaka si serikali.
Kwani
Utasikia kwani unafikiri wanasema mamlaka hivyo?
Jemedari?
Hao ndio wanaowapa watu hizi power.
Sorry Jemedari,
Sawa?
Lakini jemedari, mfano kama kipindi ndio.
nikukatisha kidogo. Juzi hapa, sorry Juma.
Ndio.
Juzi hapa kuna wazee waliitisha press, mnakumbuka? Wewe katika hali ya kawaida unadhani hawa wazee katika ujana wao walikuwa kina nani?
Makomando.
Makomando tena.
Kumbe walikuwa nani? Kumbe walikuwa nani?
Kwa sababu hawa watu ndo wanaanza mapema kabisa na baadaye ndo wanakuja kuwa wazee wa klabu.
Hao ndo walisema wakati fulani hatutotumia vitu vya bidhaa za Bakhresa.
Kisa mchezaji tu Fei kaondoka Yanga.
Maskini hana kiapo. Bakhresa ndo unapata urahisi. Mpaka kesho unabonya mikate. Hakuna lolote. Unaelewa?
Lakini mamlaka na zenyewe zingekuwa zinachukua hatua, mfano kama kipindi kile jemedari,
Sasa hakuna. Juma, mimi nimekaa kwenye hizo mamlaka wanazozisema. Pressure inakuwa kubwa kutoka kwa watu wa nje.
ambao ni watu gani?
Sawa? Nyinyi Watanzania wa kawaida, Watanzania viongozi ndio wanaoleta pressure. Hakuna chochote.
Kwa mfano mwepesi wa hiki anachokisema Jemedari, mimi nitakukumbusha.
Mimi si walaumu bodi hata kidogo. Hata kidogo.
Nimeona andiko moja, kuna mtu kafanya breakdown kwamba sijui kuna milioni 900, sijui nani kapoteza, sijui kuna mwingine kapoteza milioni 10, sijui kuna nani. It's okay, sawa. Lakini usisahau kwamba those same people wanaosema kwamba wamepoteza milioni ngapi milioni ngapi, mwaka 2021 walipiga makofi, waliipigia makofi klabu kwa ushujaa.
Jeff, hebu tulia kidogo. Yanga walipongezwa kwa kufuata kanuni.
2021.
Si ndio? Kanuni ilikuwa inataka walau masaa 24, siku moja ndio kick off inarekebishwa. Sawa?
Walikuwa sahihi.
Walikuwa sahihi wao, waliambiwa Masaa 5 si 6 kabla ya kick off. Sawa? Wakasema hatuendi sisi, hatufanyi hiyo. Wakijua haya wanaoyasema leo kwenye andiko lao hayakuwepo kwenye hiyo mechi, yalikuwepo vile vile. Kosa moja halihalalishi kosa jingine.
Nyingine.
Sawa? Lakini walipewa haki, mechi ikapangwa siku nyingine, matokeo nimeyasahau. Sawa sawa. Mechi hii kwanza nikuhakikishie Juma itachezwa.
Hii itachezwa.
Achana hizo story. Mechi hii itachezwa.
Hii mechi inapigwa hii.
Itachezwa hii mechi. Sawa? Na watakaosababisha hii mechi ichezwe ni hao hao ambao wanaogopwa wakati wa kuzichukulia hatua hizi timu. Hizi timu kuna hatua. Hivi nikupe mfano. Sisi tulizungumza hapa kuhusiana na swala la kamati ya maadili. Sisi wote tunajua kwamba hukumu ya kamati ya maadili imezuiwa. Imefinywa kidogo ili dabi ipite. Si wote sisi tunajua. Dabi ni nani na nani? Kumbe wakubwa wanaweza hata kuzuia, ngoja visitokee kwanza.
Vitu vingine visitokee.
Tumewapa hii nguvu sisi huku nje. Na alizungumza Jeremura, alisema, oh, unaona tunaonewa sisi, tunaenda kwenye dabi, mtu wetu anadai tunakatwa mguu. Hizo ndo tumewapa. Yaani tumesahau kwamba huyu kakosea, anapaswa kuadhibiwa, au tuwe naye mpaka dabi iishe. Mnatukata mguu, sio mnatufanya nini? Come on guys. Sisi tumewapa watu mamlaka makubwa. Hata bodi wangefikia maamuzi. Nimekuambia waliwahi kufikia maamuzi kuifungia Yanga miaka 3 kushiriki mashindano ya kimataifa. Siku zile kulikuwa na bunge.
Nakumbuka.
Ilianza zogo bungeni, maslahi ya taifa, sijui nini, kamati ya rufani ikaitwa, sijui ya nidhamu ya rufani, ito marehemu Hamadi
Na ile mpaka Tenga kidogo alitaka kuna nini?
aligombana na watu, ikafutwa ile kitu.
Ndio.
Sawa? Wao umetoa mfano 2013 watu wameteka kiwanja. Tena hizi timu zikienda mikoani ndio utafikiri serikali ndogo imefika. Tulisikia hapa namna Simba walivyokuwa Mwanza.
Mwanza.
Yaani unafikiri watu wa Mwanza wale wote ni watu wajinga, wadogo, hawana kitu chochote, mradi Simba imefika. Ukisikia viongozi wanavyomuaddress mkuu wa mkoa, unajiuliza, come on, mkuu wa mkoa mteule wa rais unamuaddress this way? Lakini wanafikiri kwamba wao ni wakubwa, na sisi tumewajenga hawa kujiona ni wakubwa. Tumefuga tatizo, wamenenepa, hawaenei kwenye banda, wanataka kutoka nje.
Hata wenye mamlaka wamewafuga wote.
Na ndio anachomaanisha, ndio anachomaanisha.
Wenye mamlaka wanaishi kwenye shinikizo.
Wala hamaanishi kitu kingine.
Wanaweza wakafika, unafikiri kuna hatua wenye mamlaka wanaweza wakawa wanatoa maamuzi ambayo hawakubaliani nayo, lakini ni maamuzi ambayo yana miongozo.
Sahihi. Okay.
Wanaweza kutoa maamuzi sahihi, lakini wakaona hapa kutakuja tabu hapa. Lakini sisi jamii tumejenga hizi timu, ukiondoa timu hizi mbili, timu 14 zilizobaki zote haziwezi kufanya hivi. Hivi nani nikwambie, kama sio Simba, kuna timu nyingine yoyote ingeweza kusema bana, sisi tumezuiwa kufanya mazoezi, kwa hiyo
Wangeenda.
Hatuchezi.
sisi kesho mechi hatuchezi? Kwanza bodi ya ligi hata wangesikiliza, wangekusikiliza we nani?
Wanakufyatua tu. Yaani wangekufyatua.
Nikwambie, bodi ya ligi iliwahi kuingia mkataba na GSM na timu zikaanza kuvaa nembo ya GSM kwamba ni co-sponsors wa ligi.
Yeah.
Aliyeleta chokochoko alikuwa nani?
Simba.
Yule mkataba uko wapi?
Kapotelea huko.
Asa wewe na Mungu unaweza kusema nini wewe? Au wewe Pamba unaweza kusema kitu chochote?
Bwana ngoja tu ndio.
Lakini anayeweza kumsimamisha Yanga ni Simba, na anayeweza kumsimamisha Simba ni Young Africa.
Yeah.
Hakuna kitu kingine chochote.
Kabla hujapokea simu Juma,
Na sisi ndio tuliowafanya hawa watu wawe hivi.
Kwa sisi tufanye nini kifanyike sasa?
Tukiwaambia sisi, tukiwaambiaga hapa, oh jamani hao wamekosea, anachoki huyo. Huyo anachoki. Jamani hapa wakati fulani Simba kwa shinda shinda hapa. Ukiwaambia hiki sio kitu kizuri, hiki hakuna, sio nataka tushinde tu. Tunataka tushinde, baadaye wakaanza kujua tatizo. Sisi wananchi tukianza kuzungumza lugha moja kwamba hawa bwana wanapendelewa sana, hapo hichi sio sawa sawa.
Kwa tufanye nini kifanyike? Tufanye tusi
Leo kwenye ligi hii haina ambayo hakuna usawa, timu zote zilizobaki unazozijua wewe kwenye ligi zinacheza saa 8.
mpaka Azam.
Yaani unaona anachokizungumza Jemedari?
Zinacheza saa 8. Sawa?
Nilizungumza hapa.
Yanga peke yao na Simba ndio wacheze saa 8. Kwa nini? Na ligi hiyo?
Ligi moja.
Ligi hii. Na sisi wananchi huku
Wale
watu wanaangalia influence na biashara.
tunaona ni sawa sawa.
influence ya nini?
What is influence? What is influence? Timu hizi hizi wakati wale waonyeshaji wa mwanzo wa ligi Simba na Yanga wako saa 8. Juzi mimi nimeona waonyeshaji wa ligi wametoa andiko lao, nikacheka tu.
Wewe wamepata hasara juu.
Nikacheka tu.
Hakuna mamlaka inasimamia hakuna taasisi yoyote kubwa inasimamia mpira wa nchi hii au imejiingiza kwenye biashara ya mpira wa nchi hii haiogopi Simba na Yanga. Haipo. Na ndio maana Vodacom waliwahi kubadilisha nembo yao ili ku accommodate Young Africa, which is
Pokee simu Jumaa.
Labda kabla ya.
matatizo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.